Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuwa unavifahamu kama mwanamke ni PID. Unajua kwa nini? Kwa sababu most of the time kesi nyingi za ugumba, chanzo cha kwanza kwa wanawake wengi huwa ni ishu ya maambukizi katika sehemu za ndani za via vya uzazi, namaanisha kwenye uterus, kwenye ovary au kwenye mirija ya fallopian. So hiyo ndiyo maana ya PID by definition. Lakini PID inaweza kusababishwa na vitu vingi sana. So maambukizi yoyote ya wadudu au infections zinazotokana na gonorrhea au chlamydia inaweza kupelekea wadudu hao wakamigrate na kufika sehemu za juu ambapo wanaleta athari. So miongoni mwa athari kubwa ambayo tunaizungumzia sana ni ishu ya ugumba. Wapo watu ambao wamepata PID lakini imekuwa ngumu sana kupata mtoto, na kwa zaidi ya 74% PID imekuwa ni chanzo kikubwa cha ugumba au kushindwa watu kupata mtoto kwenye jamii zetu za nchi ambazo zinaendelea, yani developing country. So kama wewe ni miongoni mwao, pengine ni wakati sahihi wa wewe kupona au kupata msaada. Unaweza kuslide inbox au kuchukua namba kwenye biography yangu, kuna linki gusa, njoo WhatsApp tuzungumze, nikupe tiba ya kudumu, ukombozi wa moja kwa moja. Share makala hii walau kwa mtu ambaye unahisi anasumbuliwa na changamoto ya PID. Kumbuka dalili zinaweza kuwa ni kama maumivu sehemu ya chini ya kitovu au kwenye nyonga kwa nyuma, muda mwingine harufu mbaya kali na uchafu ambao unakuwa na rangi either brown, gray au sometimes yellow, green, vinaambatana na hivyo kwa pamoja. So kwa pamoja tunaweza kusema hiyo ni PID. Kumbuka kuna umuhimu wa kufanya vipimo. So usikimbilie kupata maumivu au harufu mbaya ukakimbilia pharmacy. No. Fanya kipimo kwanza then ndio uchukue dawa. So unaweza kusogea tukusaidia haraka na tukupe tiba ya kudumu. Kumbuka PID inapona kiwepesi sana endapo utatumia tiba sahihi. Hii ni SWAHILIMEDICS. Tunasema jitambue, jitibu, jiamini.